Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Azam Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam wakiwa katika kiwanja chao cha nyumbani wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuondoka na alama tatu, mabao mawili, ambapo mabao hayo yaliweza kufungwa kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani Soda ya Pemba dakika ya 17 kwa mkwaju wa penati. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kumshuhudia mchezaji Fiston Kalala Mayele dakika ya 78 akaweza kutetema mbele ya golikipa Salula. Lakini kwa upande mwingine ifahamike goli la kufutia machozi la klabu ya soka ya Azam liliweza kufungwa dakika ya 11 ya kipindi cha kwanza, na Azam ndio waliokuwa kwanza kupata bao, lakini Yanga wakaweza kusawazisha na kuikunyuga mabao mawili klabu ya soka ya Azam Football Club. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona kwa sasa Yanga ndiye kinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 19, ameshinda michezo 16, amedraw michezo mitatu. Yanga amefunga mabao 33 huku yeye akiruhusu mabao matano, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 28, ana pointi 51. Lakini Simba anakamata nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 17, Simba ameshinda michezo 11, amedraw michezo minne, amepoteza miwili, amefunga mabao 26 na yeye kuruhusu mabao 6. Simba Sports Club tofauti ya mabao kushinda na kufungwa, yaani goal difference ni mabao 15. Simba ana alama 37. Azam ambao ametoka kufungwa na klabu ya soka ya Yanga, wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo minne, wamelose michezo 7, wamefunga mabao 23 na kuruhusu mabao 18, kwa maana kwamba tofauti ya mabao kushinda na kufungwa ni mabao matano, wana alama 28. Sasa turudi katika kipyenga cha mwisho, kipyenga ambacho kinakwenda kuiangalia yale matukio tata ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Ngoja kwanza tukaliangalie goli la kwanza la klabu ya soka ya Azam. Je, kuna offside? Je, kuna utata wote? Hapana. Goli hilo liliweza kufungwa vizuri kwa ustadi wa hali ya juu mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Bruce Kwanga kupiga cross safi, na mchezaji Rogers Kola alikuwa eneo sahihi wakati sahihi, akaweza kupress tu mpira wavuni. Goli hilo lilifungwa dakika ya 11. Lakini katika dakika ya 16 klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kupata mkwaju wa penati mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina Sadio Ntibazonkiza kuangushwa ndani ya boksi. Je, penati hiyo ilikuwa ni halali? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mchezaji anaofahamika kwa jina la Ahmed Salula, golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Azam, wakati anapigiwa mpira aliweza kuutema, na mara baada ya kuutema mchezaji Sadio Ntibazonkiza akangamuka usingizini na kuanza kuukimbilia mpira ule. Kitendo cha Sadio Ntibazonkiza kuukimbilia mpira ule, Ahmed Salula golikipa wa Azam aliweza kuinuka chapchapu, lakini wakati anakwenda tena kudaka ule mpira kwa mara ya pili, ifahamike mchezaji Sadio Ntibazonkiza aliweza kuudokoa kama inavyoonekana katika video yetu. Sadio Ntibazonkiza aliudokoa mpira alafu Ahmed Salula akaja akashika miguu ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza, na mwamuzi Nasoro Mwinchui akaweza kuamuru mkwaju wa penati, na kweli ilikuwa ni penati halali na akatoa njano. Yes, ni njano kwa sababu Ahmed Salula kuwa golikipa wa mwisho. Turudi katika kipindi hiko cha kwanza katika dakika ya 38 kupitia kwa mchezaji Agrey Morris, beki wa kikosi cha timu ya soka ya Azam, aliweza kuunawa mpira ambao ulipigwa krosi na Juma Shabani Soda Bimba, aliweza kuunawa maksudi ndani ya box kwa sababu aliurukia mpira na kuukosa. Mara baada ya kukosa akajua Fiston kama yeye atapiga kichwa, basi mchezaji anaofahamika kwa jina Agrey Morris aliweza kuucheza kwa mkono mpira ule. Kwa hiyo refari Nasoro Mwinchui alistahili kuweka penalti ya pili katika kipindi cha kwanza, lakini hakufanya hivyo. Katika kipindi cha pili Mchezaji anaofahamika kwa jina Fiston Kalala Mayele aliweza kuscore goli dakika 78, na goli hilo je, lina utata? Hapana, halina utata kwa sababu Juma Shabani Soda ya Bemba wakati anapiga krosi, mchezaji Fiston Kalala Mayele alikuwa eneo sahihi wakati sahihi, akaweza kupiga acrobat, yani tiki taka, na goli hilo likawa ni miongoni mwa magoli bora kabisa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Bwana, hiko ndicho kilichojiri katika mchezo wa jana. Nasoro Mwinchui pamoja na malazimeni wake wawili wamejitahidi kiasi chake kuchezesha, lakini wameweza kuinyima Yanga penati moja. Ingestahili kuwa goli 3-1 ama ingeweza kuwa 2-1 kama mpigaji angekosa. Hiko ndicho kilichojiri. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchezo wa jana, ni tukio lipi ambalo wewe limeweza kukukosha kwa marefa na wapi ambapo Yanga wakuonewa na Azam. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.